Kila mahali. Ili ujue unaishi kwa neema, wewe jipime mambo yako uliyomtendea, alafu eti bado amekuacha unakaa. Nilitaka hiyo uielewe. Watu wa Efeso wanaambiwa msijidai siwajui, ninawajua ndani na nje, ninawaelewa vizuri, najua matendo yako. Lakini Yesu alivyo na tabia nzuri, anaanza kuwasifia kwa yale mazuri. Haleluya. Anasemaje?
Najua bidii yako na uvumilivu wako.
Najua bidii yako na uvumilivu wako.
Najua kwamba huwezi kuwavumilia watu waovu, na kwamba umewapima wale wanaojisemea kuwa ni mitume na kumbe sio, ukagundua kwamba ni waongo.
Ndio. Na Stop. Zama zetu tunao watu wanaojiita mitume, hatuna? Wapo. Mtume na nabii. Mtu mmoja na karama mbili. Mtakatifu kuna unyenyekevu. Naongea na watu au na binadamu? Siku zote ukitaka utofautishe karama ya Mungu, karama ya Roho Mtakatifu na matakwa ya kibinadamu, palipo na Roho wa Mungu kuna roho ya unyenyekevu. Siku zote ukiona mabango ya mtu anahitaji yeye ndiye aonekane mtume na nabii, ukiona mtu anajaribu kujitetea ili kuonyesha karama na uwezo wake, ngoja nikwambie, Roho Mtakatifu anapoweka kitu ndani yako, huna haja ya kujitetea, yeye mwenyewe atakutetea. Huna haja ya kujitangaza, yeye mwenyewe atakutangaza. Huna haja ya kuambia watu niangalieni mimi nimepewa karama saba, zitasema zenyewe. Palipo na Roho wa Mungu kuna unyenyekevu. Haleluya, haleluya. Anasema kuna watu wamekuja kwako wakajiita mitume, wakajiita wao ni manabii, ukawaingiza kwenye vipimo. Naomba mnisikilize ndugu zangu, sio kila mtu ambaye ameshikilia Biblia anakuambia kwa jina la Yesu anatumia nguvu ya Mungu. Lazima aingie kwenye kipimo kwanza, tuone roho inayomuongoza ni roho ya namna gani. Sio kila mtu anayeshika Biblia anafundisha fundisho la kiroho. Wengine wanashika Biblia ili ziwapatie pesa. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeanza kuelewa kidogo. Anasema Ukristo umevamiwa na watu ambao wanajiita mitume, na kwa sababu wanatokea wakati ambapo kuna changamoto, kuna shida, jamii ya watu wanafuata makundi kama haya, na mara nyingi huduma zinatolewa kwa fedha. Maskini hana chochote, unaenda kuombewa, lakini bado unadaiwa na fedha tena. Huyu ambaye anakuombea, ukimwangalia uwezo wake, ana uwezo mkubwa kiuchumi, lakini anahitaji akuangue mpaka senti ya maskini. Anadai ni Mungu amemwonyesha. Na nataka nikwambie, yeyote anayejiita nabii au mtume, usimwangalie kwa ishara na maajabu, mpime kwa neno la Mungu. Neno linasema nini? Hapo ndipo kuna kipimo chetu. Wakati mwingine watu wameshindwa kunielewa, hata ninyi wakati mwingine kuna mahali mmeshindwa kunielewa, lakini ngoja nikazie hili, usiponielewa leo utanielewa kesho. Sikiliza nikwambie, kitabu chochote cha kiroho, chochote, nimesema chochote, hakuna kitabu chochote ambacho kiko juu ya Biblia. Kipimo cha mafundisho ya imani chochote lazima kipimwe katika Biblia. Haleluya. Hii naikazia na mstari mkubwa kabisa. Mimi mwenyewe nimeandika vitabu viwili na bado naandika vingine. Vitabu vyangu havichukui sehemu ya Biblia. Ukiona popote pale kinapingana na Biblia, shika Biblia. Biblia ndiyo final. Mtu aje ajiite nabii, ajiite nani, sitishiwi na sifa za title ya mtu. Nione hivi ulivyo uniache. Sitishiwi hata na idadi ya Biblia unazobeba. Sitishiwi na aina ya nguo unazovaa. Ndio maana saa nyingine hata saa nyingine usione hivi tai naikwepa kwa sababu inanikaba.
Sitishiwi na yani hata unajua kuongea kwa lugha nzuri kiasi gani, unajua kuremba namna gani, unajua kukariri mafungu namna gani, hainitishi. Mimi nitakutazama katika neno. Kama ukitoka nje ya neno na ujuzi wako kaa pembeni. Msingi wa imani ya kiroho ni Biblia. Hamna kitu kingine. Hakuna. Hamna. Huwezi kumwita mtu unamwambia wewe nakuombea una shida ya pepo, nitamkemea pepo, lakini lazima upande mbegu ya 100,000. Imeandikwa wapi? Maana Biblia inaniambia mmepewa bure, toeni bure. Ndio maandiko hayo. Wewe unatoa wapi habari ya kuanza kulipisha watu? Siwezi kusahau katika maisha yangu mama mmoja aliyekuja wakati niko Tegeta pale, tukafanya maombi. Wakati anaanza anaambiwa aingie ndani, namuona anaingia kwa wasiwasi, hajiamini. Mpaka alipokuja amekaa vizuri pale, nikaanza kumwambia jisikie huru mama, jisikie huru kabisa. Anasema kabla ya kuniombea naomba uniambie ni shilingi ngapi huduma. Nikamwambia ni bure. Anasema hayatarudi tena. Ikabidi nimuulize kwa nini? Anasema kuna mahali niliombewa nikatishiwa. Nikamwambia kwa sababu sijamaliza ile mbegu ya 50,000 yatanipata tena, na yamenipata mazito. Nikamwambia hapa umepewa bure, tunatoa bure. Haleluya. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Dunia imevamiwa mno. Mno. Dunia imevamiwa na katika uvamizi huu kinachonisikitisha, kinachonitoa machozi ni kwamba target ni maskini, hawana fedha, wanahangaika na maisha. Hao hao ndio wanakwanguliwa fedha, hao hao. Kwa nini sifikie hatua wewe ambaye Mungu amekufanikisha, badala ya kumkwangua huyu maskini amekuja kwako, umemfanyia maombi, anapoondoka muulize ulikujaje, maana huenda hata nauli hana. Kama Roho wa Mungu anakuongoza, weka mkono wako mfukoni, mwambie chukua nauli hii na fedha ya chakula hii. Hii ndiyo tabia ya Yesu. Yesu anaposema akawaangalia makutano akawahurumia. Palipo na Roho wa Mungu kuna huruma. Mungu atusaidie sana. Pima kila mtu. Nalirudia hili kwa sababu kuna wakati binadamu na kuingia unapata shida, unatafuta msaada, unajua nenda pale, nenda pale. Sikatai. Kama ulikuwa hujanifahamu, nitazame kwa macho mazuri kabisa sasa hivi. Sina ugomvi na dhehebu la mtu hata siku moja. Ninahudumia madhehebu yote. Juzi tu hapa nilikuwa Moravian, juzi, siku tatu ambazo zimepita. Sibagui dhehebu la mtu, na mimi siangalii dhehebu lako linaitwaje. Sijali jina la dhehebu lako, hata kama uliite mti wa kijani, sijali. Ninachopima unapelekana na neno. Maana kuna wengine wanagombania majina. Kuitwa Seventh Day Adventist haikupeleki mbinguni. Hilo jina halikupeleki. Neno. Usijiite jina, neno umeweka pembeni. Chochote kabisa. Sina ugomvi na dhehebu la mtu. Ugomvi wangu ni utapeli wa kidini. Na njia nyingine ya kuwajua watu, ngoja nikwambie wanavyojua vizuri kabisa, ili baadhi ya tabia zao uzijue jinsi walivyo. Una shida ukimwendea, hakuonyeshi tumaini kwa Yesu, anakuonyesha vitisho. Una bahati umewahi. Kwa jinsi walivyojipanga, ilikuwa wanamuua mtoto wako watatu, ila Mungu amekujalia umekuja hapa, na sasa nakuombea ili kuzuia mauti. Wewe jiongeze kabla hujaenda, mbona wewe mwenyewe ukufa? Unalindwa sio kwa sababu ya mchungaji, unalindwa kwa sababu ya Yesu Kristo. Ndiye anayetupa ulinzi, sio pastor. Hamna. Hata mimi ninayeongea na wewe, Mungu ananifundisha kila kukicha. Siwezi kusema kwamba najua kila kitu, najifunza kila wakati na nawaambia vitu ambavyo nimeona kwa macho yangu.
Kuna siku Mungu alinifundisha mpaka nikaogopa. Amekuja mtu nimwombee, ana shida, ilikuwa napelekwa India kufanya operation. Ni mshiriki wangu wa kanisa la Tegeta. Nilikuwa nimechoka iliyopitiliza, nimemshika mikono namna hii ili kumwombea. Kwa uchovu niliokuwa nao nikapitiliza na usingizi moja kwa moja. Yeye akajua naomba kimoyomoyo, kumbe nishalala zamani. Nakumbuka siku nilimgombea nikamwambia nimechoka. Mume wake ndiye aliyekuja kuniita, nikamwambia nimechoka, niacheni, nimechoka. Akaniambia mchungaji njoo tu, hata dakika chache njoo. Nikamwambia unavyoniona hivi nimechoka, nimehudumia watu, nimechoka. Njoo tu. Basi twende. Nikashika. Ile naomba nafika katikati nikapitiliza moja kwa moja. Kilichonishtua nikaamka usingizini ni mtu anayepiga kelele ya kupona. Nasikia anapiga kelele, asante Yesu, asante. Nashtuka na mimi nikaunga hapo hapo. Baadaye yuko vizuri kabisa, Bwana akamtendea muujiza, kwenda India ikaahirishwa, akapona, yuko vizuri. Sasa wakati naongea na mume wake na yeye pia naambia sikilize, mimi ni kama waya, ila umeme unatoka juu. Maana kama ingelikuwa mimi ndiye nahusika na uponyaji, nilikuwa nimeshasinzia, uponyaji usingetokea. Lakini kwa sababu anayeponya ni Yesu Kristo, uponyaji ulitokea hata kama nimelala. Mungu atusaidie sana. Na rafiki zangu, naomba muelewe hili. Sikiliza, hata kama una shida kiasi gani, usiweke tumaini kwa mtu. Baba yako wa mbinguni anakujali kuliko mzazi aliyekuzaa. Ukiona kiongozi wa dini yeyote anahitaji umtegemee yeye, anakutishia, anakutishia, anakwambia hili litakupata, usipofanya hivi litakupata, usiponunua chumvi hii kuna madhara nyumbani kwako, nenda kanyunyize hii katika familia yako, usipofanya hivi litakupata. Anakujengea vitisho. Sikiliza nikwambie, Yesu popote alipowatokea watu walipoogopa, sentensi yake ya kwanza, msiogope, ni mimi. Ukiona mtu anakutangulizia woga, anahitaji kukutawala kimawazo. Kwa hata kama ukilalamika, mchungaji Mbaga, tunakupigia simu hatukupati, message ujibu, nasema sawa kabisa, ili mjue mchungaji Mbaga ni mtu kama wewe, ili ujue kuna final anaitwa Yesu Kristo. Yeye simu yake iko wazi 24/7. Haleluya, haleluya. Naomba Mungu akusaidie uweze kuelewa hili. Nahitaji tukimaliza huu mkutano umekuwa na ujasiri wa kukabili changamoto mwenyewe. Ukiwa peke yako, kuna mzee wa kanisa hayupo, kuna mwinjilisti hayupo, umepata changamoto peke yako, elewa Mungu wako yuko hapo wakati huo, anasikia kilio chako. Acha kuongozwa na wanaojiita mitume lakini sio. Msidhani ya kwamba hiki ninachokisema kinafurahiwa na watu wote. Hapana, hata mimi nimeamua kusema, kujitoa mhanga, maana najua hakuna anayeweza kunigusa. Haiwezekani kabisa, haiwezekani. Hata watambikie hapa hawaoni chochote. Walishajaribu, wakafanya kila namna, wakaanza kutengeneza akaunti za Instagram fake ambazo sio za kwangu kwa lengo la kunichafua, wakaanza kuomba watu hela kwa jina langu, lakini jinsi wanavyochati na wale watu wanashtuka, mbona hii style ya kuongea sio ya Pastor Mbaga hii? Baadaye inageuka. Nikaenda kuripoti polisi tu ili wajue. Mtu mmoja akaombwa hela, mimi niko mbarani na ubiri. Baadaye tumeshuka pale Temeke, naambia Pastor, mbona ulikuwa unaniomba hela alafu nahubiri? Kuna Mbaga wangapi? Nikamwambia niko mmoja peke yangu, wengine wote feki. Mungu atusaidie sana. Kwa sababu wanachohitaji kusema ni kwamba wanataka watangaze, muoneni yeye anapinga kwamba huduma hii inatolewa bure, mbona yeye ndio ilikuwa target yao. Kama fanya ufanyavyo, ukweli utabaki kuwa pale pale. Ulipewa bure, toa bure. Mmoja akaniambia, mchungaji, sasa mimi nitaishije na hali ngumu namna hii? Nikamwambia, sikiliza, kama Mungu atamgusa mtu kukuletea zawadi, ni mguso, sio madai. Acha kudai watu. Sikiliza, anasema kuna watu wanaojiita mitume na umewapima na umegundua sio. Nachomshukuru Mungu ni hiki: huwezi kufanya usanii miaka yote. Habari ya kwako, hata na wewe ni shahidi, hata hizi tabasamu za picha zina mwisho wake. Unajua picha utakazana, mashavu yatauma, utarudi kwenye hali yako. Ndio maana mimi wasipendagi picha nyingi. Naambia jamani, mimi ni muwazi, sizunguki. Tabasamu feki siliwezi. Kwa hiyo kama una picha yako unataka nitabasamu, nitakupigia feki picha mbili, mwisho wa kunukuu. Baada ya hapo nitarudi kwenye hali yangu ya kawaida. Sasa najua kuna watu wanatazama wanasema, mchungaji, lakini hili kundi unaloliongelea huenda ni wale watu wengine wa kule nje. Nisikilize, hata ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato wako wanaojidai mitume, lakini sio. Kwa usije ukadhani kwamba naongea habari ya kule nje, naongea mpaka ndani. Hata humu ndani akija Mbaga unamfahamu kabisa, mpime kwa neno. Neno linasema nini? Hapo ndipo kuna kipimo. Lakini jamii tulionayo siku hizi wako busy na social medias, hawana muda wa kusoma Biblia. Kwa hata fundisho la uongo likija hawezi kushtuka, maana hujui. Mungu atusaidie sana. Endelea kidogo mchungaji.
Mstari wa 3 nasema, wewe unayo saburi, umestahimili taabu nyingi kwa ajili ya jina langu, wala hukuvunjika moyo.
Sawa. Na.
Lakini ninalo neno moja dhidi yako, wewe hunipendi tena sasa kama pale awali.
Na.
Narudia mstari wa 4. Lakini ninalo jambo moja dhidi yako, wewe hunipendi tena sasa kama pale awali.
Endelea.
Basi pakumbuke pale ulipokuwa kabla ya kuanguka, ukatubu na kufanya kama ulivyofanya pale awali. La sivyo, naja kwako na kukiondoa kinara chako mahali pake.
Asante sana, ishia tu hapo mchungaji. Kuna vitu nataka uvielewe kuhusu kanisa la Efeso. Ukisikia kanisa la Efeso, halikuwa kanisa rahisi rahisi. Haikuwa kwamba Efeso ni kaeneo ka maskini, ilikuwa ni eneo la matajiri. Kwanza kulikuwa na mungu wao anaitwa Artemi, au kwa jina lingine Diana. Alikuwa ni mungu mke, ambaye mungu ambaye alikuwa anaaminiwa kuleta uzazi. Picha yake ukiiona inatisha. Ukiiona au ukaiota hii picha, kesho utahitaji kanisa ukafunge hata siku tatu. Ni picha ya mwanamke mwenye matiti mengi yaliyojaa kila mahali, yanazunguka kote. Na Artemi alikuwa anaheshimika na watu wengi kila mahali. Mungu Artemi au Mungu Diana alikuwa na heshima kubwa. Ndani ya hekalu la Diana kulikuwa na makuhani wa kike, ndio ambao walikuwa wanaendesha ibada mle ndani. Kwa hiyo unapoingia katika ibada ya Mungu Artemi au Diana, wanaokuongoza ibada ni makuhani wa kike na wanasiasa, wafanyabiashara, watu maarufu walikuwa wanakwenda kwa Mungu Artemi au Diana ili kupata nguvu za kisiasa, nguvu za kiuchumi. Na mojawapo ya ibada ilikuwa inafanyika ilikuwa ni ngono. Ngono kwao ilikuwa ni sehemu ya ibada ambayo hata leo waabudu shetani wanafanya kitu kama hicho mpaka leo. Sasa unisikilize vizuri. Kanisa la Efeso linakumbwa na watu ambao wanatafuta umaarufu, wanatafuta biashara ziwe kubwa, wanatafuta mambo yao yawe safi. Wanapokuja kwenye kanisa la Kristo wakihitaji kupokea nguvu hiyo, mambo hayaendi. Wanajaribiwa kurudi kwa Artemi ili warudi katika nguvu yao ya kiuchumi. Kama umenielewa hapo nipungie mkono.
Ukipiga hii picha ndiyo inayoendelea mpaka sasa. Tuna baadhi ya Wakristo ndani ya kanisa la Mungu ambao wamehitaji baraka hawakuzipata kwa wakati, lakini wana ndugu zao wanawashawishi, wanawaambia njoo huku mambo yatakuwa vizuri, njoo huku. Tena mwingine anakuambia usiwe na wasiwasi, utakuja utapata dawa alafu utarudi kanisani. Hamna shida tu, hamna taabu kabisa, hamna. Njoo tu, ukimaliza mambo yako yataenda sawa. Kuna kisa ambacho nakitoa mara kwa mara ambacho na mimi nilisimuliwa cha mama mmoja muuza dagaa aliyeamua kwenda kutafuta nguvu za ziada. Wakafika kwenye bahari, wakarusha mayai. Rusha mayai, wenzake ndio wanamuita kule. Akarusha yale mayai kadhaa, njia ikatokea, akashuka akaenda huko alikoenda. Kufika huko mbali walikoenda, wakakuta libaba limoja limekaa kwenye kiti, lina mapembe. Alafu anasema likicheka ule mwangu wake ni mkubwa. Likawapongeza wale akina mama, likamwambia mmefanya jambo la maana sana kuniletea huyu. Wale mama wanasema tumemleta ili umsaidie na yeye. Lijamaa linasema ninashukuru mmeniletea huyu, nyie ndiye mtakayewasaidia, ila huyu anabaki. Lakini tuliomba ruhusa kwa mume wake tu kwamba atarudi. Anasema mimi ni mkubwa kuliko mume wake, na mkiendelea kunibishabishia na nyie nawabakisha. Basi baba, basi basi, yaishi. Inasemekana yule mama akabaki mpaka leo. Kanisa la Efeso lilikuwa linapambana na Wakristo wanaosema hatuoni maombi yetu yakijibiwa kwa haraka ndani, tunatafuta njia mbadala. Kanisa la Efeso linapambana na Wakristo ambao wanasema tumetoka katika upagani, lakini bado tunautamani kidogo, turudi kule tena. Kama unapitia changamoto kama hii kwenye maisha yako, ujue kanisa la Efeso lilikuwa na hali kama hii ngumu sana, na walikuwa na tatizo lingine la watu waliochanganya Ukristo na upagani. Hujawahi kuona mtu ambaye anakuambia ni kweli nimempokea Yesu, lakini nachanganya na vitu vingine kidogo. Unasema huwa hawasemi moja kwa moja. Ni kweli. Sasa sikiliza hii. Siku moja watu walikuwa wananisema, niko kwenye ofisi, ni waimbaji kabisa, wazuri. Niko kwenye dirisha la ofisi yangu, hawajui kama niko hapo. Kwa hiyo wako nyuma wanasema. Wenzao wanapiga mazoezi kule, wakavutana hawa wanaita mashoga, si mashosti, hivyo hivyo wanavyowaita, wakavutana pembeni, kwa njoo njoo. Anaambia sikiliza nikwambie, ukitaka mambo yako yaende sawa sawa, kuna mahali nimekuambia nikupeleke usikii. Na mimi nikashtuka, nikasema wanapelekana wapi? Anasema na nikwambie, usishangae sana, hakuna mtu ambaye amekaa bila kujiweka sawa sawa. Sema, unamaanisha nini kujiweka sawa sawa? Sema, oh, wewe mjinga. Usimuone Pastor Mbaga hapa anapiga kelele hapo, anaambia haogopi wachawi si nini. Unafikiri ubabe wake unatoka wapi? Kaaga kwao huyo. Yuko vizuri. Niliposikia na mimi nimeguswa. Ni sawa na mtu aliyejificha mahali anataka watu wasimuone alafu ushikwe na chafya. Unajaribu kuzuia lakini huna ujanja. Ikabidi nifungue dirisha nikamwambia, hey, nimewasikia. Unasemaje? Nilikuwa namuelezea huyu maisha. Nikamwambia nimekusikia, nataka uniambie niliaga wapi. Na nikwambia hatari kubwa inayotokea ni kwamba wazoefu wa imani ndio wanaowashawishi walioingia kanisani hivi karibuni. Ndio hatari kubwa. Mtu amebatizwa hivi karibuni, hajasimama kiimani, anamvuta pembeni, anamwambia sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie. Sasa Na nyinyi ngoja niwaambie, hii itawasaidia. Kila napoenda nawaambia watu, na wewe unitazame vizuri, itakusaidia. Katika maisha yangu nimejijengea formula, kanuni ya maisha yangu, na hiyo hunibandui. Kanuni yangu inasema love all your friends but never trust anyone. Kwa hiyo nitakutazama hivi ulivyo, nitakuangalia, nina mipaka yangu ya kukuamini. Unasema mchungaji, hata wanaoimba Kristo wa neema yote, hata wanaokariri Zaburi ya 23. Nitakuangalia hivi, utanisimulia na mipaka yangu. Nitakwambia wewe nakuamini, mwisho hapa. Ukivuka upande wa pili siwezi kukuamini. Kwa nini? Maana wewe ni mtu. Sijakwambia una dhambi, nimesema wewe ni binadamu. Ukishaitwa binadamu, kuwa na mipaka. Haleluya. Najua naongea na watu ambao hamtanielewa leo. Wengine mnanielewa kwa sababu tayari mmeshaumizwa na marafiki. Yule ambaye hajaumizwa, mwache afungulie milango yote mpaka chumbani, ataelewa mbele ya safari. Zaidi sana wataishia kuambia tu pole. Kuwa na mipaka. Haleluya. Haleluya. Biashara yako imeharibika kwa sababu ya mdomo wako. Kila kitu unaongea, kila kitu unaongea, kila kitu unaongea. Unasimulia kila kitu kwa mtu. Kila unayemuona unamsimulia. Tunaongea vitu vyako, mpaka vitu vya ndani kabisa unasimulia. Faida unazopata unasema. Unadhani kila mtu anafurahia ukimwambia unavyofanikiwa. Kama mliozaliwa tumbo moja tu watakuwa na chuki. Je, aliyetokea Tarime alafu unatokea Mwanza? Nipungie mkono kama unaweza kunielewa. Huyu tumeshibana, mimi na yeye ni kama uji na mgonjwa. Utaelewa. Mimi ninayemwamini ni Yesu Kristo tu. Huyo namwambia kila kitu. Ana kifua cha kutunza mambo. Wengine hao, wewe. Atatoka nje kidogo anambia rafiki yake, njoo nikwambie, njoo nikwambie. Nini? Unamwona yule mwimbaji wa sauti ya pili sasa? Yupo. Na wambea wanajua kueleza. Kama wangekuwa wanajua kueleza Bible hivyo tungeenda mbinguni. Wanajua kueleza. Unasema uliona wakati kwaya inapita pale mbele, ukiwa umesimama hivi kama umeelekea kwenye mimbari, kwenye mti wenye saa, kushoto kwake mtu wa tatu. Yupo. Kumbe yuko hapa, samahani. Atakuelezea mpaka utamuelewa. Unaambia ehe, sasa nini? Nakwambia tukitoka, yani mara tu baada ya ibada tukitoka tu hivi nifuate. Na jambo. Na wambea wote wanajua appetizer za story. Anakwambia usimuone vile, usimuone vile. Hata mimi niliposikia hili jambo niliwaza mara mbili mbili. Hakuambii jambo gani ili uwe na hamu ya kulisikia. Jambo gani? Anakwambia acha. Nini? Nikwambie mbinguni mbali. Hasemi. Sasa nisikilize nikwambie. Kama Mungu amekupa neema ya kuingia katika kanisa lake, usiwakwaze wengine. Kama umeahirisha kwenda mbinguni, ahirisha wewe, usiwaahirishe wengine. Kanisa la Efeso lilikuwa na Wakristo ambao wako ndani ya kanisa, lakini wakati huo huo wanafuata ibada za miungu mingine. Vyote wanavifanya kwa wakati mmoja. Mungu anasema huwezi kukinywa kikombe cha Kristo na cha Beliari. Haiwezekani. Hata hivi ninavyoongea na ninyi, ninajua kuna watu mko hapa kwenye kambi mnanisikiliza vizuri na unajijua kabisa. Hata kule nyumbani kwako unajua kuna mazindiko umeweka kule nyumbani kwako. Hata wewe unajua biashara yako kuna vitu umeweka. Na kuitishia wito wa toba kabla kambi halijaisha. Sarenda vitu vyote viteketezwe, la sivyo Vitakurudi. Huwezi kuchanganya vitu viwili hivi. Alafu wanatishia wanasema, tumeona tukitoa zaka itakuwa ni sawa. Zaka haifuti mazindiko. Mazindiko yanafutwa kwa toba. Haleluya. Haleluya. Sikiliza hii, itakusaidia kwenye maisha yako ya kiroho. Anajitaja Kristo katika kitabu cha Ufunuo hapo anapoeleza kuhusu kanisa la Efeso, anasema yeye ndiye ameshikilia nyota ngapi? Saba. Nyota saba maana yake ni viongozi wa makanisa saba. Kana kwamba anasema, na hii uisikilize vizuri, kuna wakati ndani ya kanisa la Mungu utaona kana kwamba viongozi wanafanya mambo yasiyofaa. Anakwambia nimewashikilia, sio kazi yako. Sijui naeleweka. Nimegusa pabaya. Nenda kajifunze kwa Daudi utaelewa. Ile ndume ninaipenda. Sauli amelala hapo kabisa, anaambiwa chinja. Anasema nani amnyoshee mikono mpaka mafuta wa nani? Baba. Nani? Nani afanye kitendo kama hicho? Siwezi. Lakini kuna watu wako hapa ambao Bwana anahitaji mtubu. Mliwanyoshea mikono wazee wenu wa makanisa na kuongea nao kana kwamba unaongea na mtu wa kawaida kwenye baraza. Ulifikia kiwango ukarusha matusi kwa mpako mafuta wa Bwana. Nataka nikuitishie wito wa toba. Ungama kabla Bwana hajaondoa kinara cha taa katika maisha yako. Na ukisikia kinara cha taa kinachoondolewa ni mwangaza wa Roho Mtakatifu. Katika vitu vyote duniani usiombe kuondolewa Roho Mtakatifu. Huwezi kujibu, uko kwenye jambo la kidini, sio sherehe za kwenu za nyumbani kwenu. Uko na viongozi kwenye baraza, unaanza kumtazama kiongozi Bwana aliyemteua kufanya kazi kwa wakati huo, unamwambia kama umewekewa mafuta wewe labda ya mawesi, alafu Mungu akuache hivi. Chunga sana. Najua unaweza kusema lakini mchungaji, kuna sana muona kiongozi amekwenda kinyume kabisa na utaratibu. Nisikilize, kazi yako ni kumshauri private na sio kumdhalilisha hadharani. Kama kuna mtu ana nia nzuri ya kumrekebisha kiongozi, mfuate ofisini kwake. Mwambie mzee wa kanisa, njoo, nahitaji tuongee kidogo. Ehe, nini? Kuna kitu ABCD mzee ulifanya, lakini hapa mimi naona kama vile umeenda kinyume. Akikusikia umempata mzee wako wa kanisa. Asiposikia mwachie Mungu amshughulikie mwenyewe. Mungu atusaidie sana. Mimi nimeshuhudia kwa macho yangu kabisa watu wakipata matatizo makubwa, laana kubwa, kwa sababu ya kunyoosha mikono kwa wapako mafuta wa Bwana. Mama, unisikilize uliyeko hapa, mtoto wako amechaguliwa mzee wa kanisa, ni mtoto wako nyumbani. Akishakuwa kanisani ni mzee wa kanisa. Pale ana nguvu nyingine, sio ile ya kawaida. Wakati wa kanisa la Efeso viongozi walitikisika kiasi kwamba washiriki wakaanza kuogopa. Yesu anawaambia, msiwe na wasiwasi, ninashikilia nyota saba katika mkono wangu. Wazee wa kanisa, wachungaji, mashemasi, ninawashikilia, ninaona wanachokifanya. Msione kwamba sijui kwamba kuna saa amepotoka, ninaona. Nikwambie, unajua kabisa kuna shemasi anaiba zaka na sadaka wakati wa matoleo. Sio kumuumbua hadharani, muonye wewe na yeye. Unaposikia anasema kanisa la Efeso umeacha upendo wa kwanza, ni kwa sababu lilikuwa na msimamo mzuri wa kidini kabisa, kimafundisho, kiutaratibu, likakataa mafundisho potofu, lakini lilichukua hatua za nidhamu kwa waliokosea, likapitiliza. Unasema mchungaji, sikuelewi. Ukifutwa ushirika wakati wa kanisa la Efeso, hakuna anayekutembelea, ila huku Musoma hamko hivyo.
Nyie mmepona kwa neema ya Yesu. Ukisikia watu wanasema Sikiliza, unajua katika vitu vinavyohuzunisha mbingu ni kufuta ushirika. Unajua hiyo? Mnajua inatakiwa iwe ni zoezi la mwisho, kila kitu kimeshindikana. Sasa wakati wa Efeso kufuta ushirika, matangazo na mabango yalikuwa ni makubwa. Na angalieni katika mabaraza yetu ya makanisa, katika halmashauri, pakiwa na ajenda ambayo inahusu maendeleo ya kanisa, wajumbe sio wengi. Lakini pawe na ajenda zifuatazo: wizi wa hela. Watu wanajaa na wanaoongea we sio watu wale. Mna wale watu wale wapige kelele ambao sio watu wale. Mkono mkono. Mwenyekiti, ongea bwana. Hela zetu. Hii hali lazima ikemewe. Hamwezi kuchezea hela za Mungu kiasi hiki. Dhambi kubwa hii kabisa. Unashauri hatua za kinidhamu zichukuliwe ili na wengine wenye tabia kama hizi waache. Nenda kamwangalie mwenye zaka anatoa mara ngapi kwa mwezi. Sikiliza hii tena ikusaidie. Kama kuna kitu ukiweza kukizuia ukizuie, ni kuzuia mtu asifute ushirika. Sijui kama unanielewa vizuri. Sasa nisikilize, Mungu anapoambia kanisa la Efeso, mmeacha upendo wenu wa kwanza. Efeso kabla ya hapo walikuwa ni aina ya Wakristo. Akimwona Mkristo mwenzake anaenda vibaya, hasubiri shemasi, anamuwahi haraka sana, anaambia njoo, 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 wanakaa. Harufu yako sio nzuri. Wako wangapi? Na akikaa naye akimwongelesha vizuri, wakielewana, hapeleki matangazo. Ila leo, halo, njoo nikwambie nini? Huyo kijana anayesumbua sumbua nimemhoja, nimekaa naye, asituletee mchezo hapa. Naona watu wengine wamenyamaza nyamaza hapa, hawamwambii. Nimeamua kumwambia ukweli wake. Ikawaje? Amekiri makosa yake. Amekiri, inasambaa, amekiri, amekiri. Mungu atusaidie sana. Kanisa la Efeso la awali lilikuwa linawasaidia waumini kabla hawajaharibikiwa. Ndugu zangu, upendo wenu wa zamani uko wapi? Wakati unapoingia kanisani, hali ambayo unaikuta leo ndio ile ya zamani? Je, leo kuna ile hali ya kupendana kama zamani? Kuna uhuru bado leo? Unaweza ukaamua kwenda kwa nyumba ya fulani kula chakula mchana, au unaogopa utasemwa? Leo kuna ule uhuru wa mwenzetu ana shida ndani, tukamfanyia mchango wa fedha kwa ustaarabu na tukamsaidia badala ya kumsema. Mbona mmeacha upendo wenu wa zamani? Tuna ndugu zetu humu ndani wanakufa na shida zao, hawatakaa waseme. Maana kama Dorcas ikienda kumsaidia, baada ya hapo ni story mtaa mzima. Familia ile wamejishindwa. Tulienda juzi. Hayo mazingira tuliyokuta si viti tu vya kukaa vitatu, wengine wote tulisimama. Jamani, ndio wamefikia hali kama hiyo. Tena unajua kale kanguo kama mwanangu mdogo kale, si analingana na yule mtoto wa yule mama. Nikachukua vinguo vitano kama vile, angalau sasa wanaweza wakaja kanisani angalau na nguo kidogo sasa. Asema tena nikwambie, huruma iliyoniingia, maana wakatuletea uji hapo tukanywa, kunywa ule uji, kunywa ule uji hauna hata mafuta. Nikaumia rohoni, nikaumia. Unajua wao watu wanajidai watakatifu. Niliumia Mno. Nikaamua kwenda nyumbani nikachukua angalau nusu lita ya mafuta nikawaletea. Huoni sasa hivi hata wale watoto ukiwatazama angalau mashavu yanarudi rudi sasa. Anataka kusema ni mafuta yangu yale. Inafikia kiwango mpaka mtu anapata shida, anaogopa kusema kwa sababu akisema anakuwa matangazo. Ila huku Musoma hamko hivyo. Mbona mnanung'unika jamani? Na nyinyi mmewacha upendo wa zamani, urudieni. Sikiliza, ikitokea mtoto wa mwenzenu ndani ya kanisa amekumbwa na tatizo, ni mwili wa Kristo umeshambuliwa. Acheni stori za kukaa vigenge vidogo vidogo, mnaanza kusema ile familia. Nikwambie, kabla hujaondoka hapa duniani hauko salama, unaishi kwa neema. Leo unaweza kumsema mtoto wa mwenzako, kesho ikaja kwako ile ile. Mtoto fulani alikuwa yuko sekondari, amefika form 2, akaanza kupambana na pepo wachafu. Acheni habari ya kwanza kusema au walienda kwa mganga au wamechukua dawa ili wapate pesa nyingi, ukizingatia baba yake ni mfanyabiashara. Wewe ulikuwepo. Kama kuna kitu cha maana mngefanya, mngekaa kikao, mseme mwenzetu amevamiwa, tufunge na kuomba mpaka kieleweke. Mkifanya hivi, ninyi mna upendo wa Kristo, sio story. Hata hivyo, si kila mtu aliyepagawa na pepo wachafu alienda kwa mganga. Wengine ni mashambulizi kama ya Ayubu. Mshike mkono jirani yako, mwambie meza hata kama ni chungu. Mungu atusaidie sana. Anasema umeuacha upendo wako wa kwanza. Anasifia kanisa la Efeso, lakini mwisho analiambia nimekutazama, hunipendi kama mwanzo. Kiswahili cha kisasa kinasema hunipendi kama awali, kama sijakosea. Kwa nini Yesu analia kwamba hunipendi kama awali? Ni kwa sababu yoyote mnayotendeana ninyi kwa ninyi, mmemtendea Kristo. Yoyote. Ndivyo anavyosema, kwa kadri mlivyowatendea hao wadogo ndugu zangu, mmenitendea mimi. Upendo wenu wa awali uko wapi? Kwa nini leo ndani ya kanisa tuna mtoto wa fulani amekwama ada ya chuo, unauliza shilingi ngapi? Unaambia hawezi kufanya mitihani, amekosa shilingi 400,000. Unasema tunaweza tukamsaidia kweli? Sasa hapana, anachanga 5,000, mwingine 2,000. Lakini uliza, kuna harusi, mtu ana pledge 100,000, mtu ana pledge 50,000, lakini kumsomesha mtoto wa fulani una pledge 5,000. Kinachokuhangaisha kiukweli ni wivu, wala sio kitu kingine. Na wivu wako ni wa kijinga, kwa sababu unachangia 100,000 kwenye harusi ili ukale pilau na soda ambapo unaweza kupika nyumbani kwako. Sikia nikwambie, kama kuna mtu mwenye akili ambaye nikimuona nampa saluti, nasema huyu kichwa kinafanya kazi, ni mtu anayetoa 100,000 kusomesha mtu kuliko mtu anayetoa 200,000 kuchangia harusi. Unaweza ukatazama ukasema, au kwa sababu yeye ameoa hachangiwi tena. Mimi mwenyewe sherehe tu ya ndoa, sherehe nililazimishwa na Wakuria, ndio walionilazimisha. Wakaniambia, Mura, kaa pembeni, wewe kazi yako ilikuwa ni kutuonyesha binti, tumeshamuona, michango tuachie sisi, tutachanga tutakula, kwani tumekuuliza hela wewe? Nikamwambia hapana, kaa pale utulie. Na mimi nikatulia. Sielewi, kuna sana tazama nasema hivi, tuna akili sawa sawa au kuna mahali tumeharibikiwa? Mbona tuna vikao vingi vya harusi kuliko vikao vya maendeleo? Unatazama sema hivi, tunawaza sawa sawa kweli? Unapata furaha gani kusikia mtoto wa mwenzako amerudi chuo, ameshindwa kufanya mitihani? Unashangilia nini moyoni? Unakuja kuimba nyimbo kanisani kwa ajili gani?
Unakuja kanisani, tuenenda Sayuni. Sayuni ipi unayokwenda? Umeshindwa kuchangia fedha mtoto wa mwenzako asome, alafu unaniambia wewe ni msafiri wa kwenda mbinguni. Mbingu ipi unayokwenda? Chunguza maisha yako, umeuacha upendo wa kwanza, tubu. Najua kuna wengine hapa roho itakuuma, naomba ikuume kabisa, nitaondoka, sikai hapa miezi, naondoka. Lakini umia ili utubu. Haleluya, haleluya. Unapata raha gani wewe? Unakaa nyumba nzuri kabisa, lakini kuna mama mnamjua kanisani kabisa, amefiwa, ni mjane, mnaelewa maisha yake, si kwamba mpaka msimuliwe, mnayaona, mnayajua kabisa. Anaishi nyumba ambayo ameezeka kwa majani, mvua ikinyesha ananyeshewa mpaka ndani. Mnajua hilo na mnasali naye, mnampokea kanisani, mnamuona. Wewe ukitoka hapo unaenda nyumba yenye bati, nyumba yenye vigae. Kama una upendo, itisha watu wafanye michango, nendeni mkamjengee nyumba. Hapo mna akili. Kinyume cha hapo mnapiga maktari, mmeacha upendo wa awali. Yesu hasemi hamkumpenda mjane, Yesu anasema hamkunipenda mimi. Nisikilize tena, hata kama ulichaguliwa ukawa na cheo kanisani, ukawa uko vizuri kabisa, lakini unajua kaka yako alifiwa na unamtesa yule mjane pale, Biblia zako zote ni bure, maombi yako yote hayana kazi. Rudi kwa yule mjane, muombe msamaha, saidia watoto wake, wachukue kama wa kwako, acha watumie mali zao, mali ni za muda, acha uroho wa fedha. Yule ni mjane, ombi lake halina pazia. Wale watoto wakipiga magoti wakisema, Mungu tusikie, wanasikiwa. Usishangae kwa nini mambo yako hayaendi, huenda una vilio vya watu waliofiwa na wazazi. Mungu atusaidie sana. Chukua hatua, ungama, tubu. Haleluya, haleluya, haleluya. Tubu. Yesu analia anasema, umeuacha upendo wako wa kwanza. Nilikuwa na Efeso, nilikuwa najisifia kwako, maana pakitokea kitu mnashikana kwa pamoja. Efeso, ni kuangalia sasa hivi naona hali yako sio ile niliyoizoea. Ninakupa onyo, usiporudia upendo wa kwanza, ninakuja kuondoa taa kwako. Sikia, ni aibu, ni aibu mwenzetu kuugua humu ndani, anakwenda kufanyiwa operation, anakwama hela ya operation wakati tupo. Ni aibu. Ndugu zangu mlioko hapa, ninajua tena, angalieni wazee wa kanisa, angalieni wa mchungaji. Sijakaa kuongea nao hata neno moja. Na mimi nikienda mahali kuhubiri, sitaki kuambia matatizo ya eneo, maana nitahubiri kwa bias. Sitaki. Nataka Roho Mtakatifu aniambie cha kusema, na kama hili limekugusa usije ukasema kuna mtu alinisimulia. Sijasimuliwa na mtu. Bwana anaongea na wewe, anataka utubu. Upendo wako wa zamani uko wapi? Mbona umekwisha? Yesu anapokuangalia anasema, ninajua una vitu vizuri kabisa, najua kabisa unaimba kwaya, najua unajitolea kwenda kuhubiri, najua unazunguka huku na huku, ninajua kabisa, ninajua unatoa michango ya kujenga kanisa, ninajua. Yesu anakuambia juhudi yako yote nimeiona, si kwamba si ninaiona, lakini kuna faida gani kununua mifuko ya simenti kwa ajili ya kujenga kanisa, ili hali kuna mtu anakata roho kwa kukosa 300,000 ya operation na ni ndugu yenu? Hiyo mifuko ya simenti itasaidia nini? Mungu atusaidie sana. Na hatari.
Tulio nao, kabla sijamaliza, ngoja nikuongezee, ni unafiki mkubwa tulio nao mpaka Mungu atusaidie tuache. Wakati wa msiba ndiko vimbelembele vinaonekana. Tukachukue mwili wa marehemu jamani. Bwana, mimi najitolea gari. Wakati anaumwa ulijitolea nini? Ah, unajua hawakunihusisha. Wakati ndio watu wako mbele na sifa kemkem za marehemu za kutosha kabisa. Binadamu kwa kusifiana kwa amekufa hawajambo. Alikuwa mtu mwema kabisa. Mimi na yeye tulikuwa karibu mno. Hata kabla hajaugua alinitumia message. Hutuambii ilikuwa inasemaje hiyo message. Kumbe alikuomba hata kanauli tu, lakini ukagoma kumpa. Kuna dokta ambaye sitamsahau maishani mwangu mpaka leo namkumbuka. Nilimpenda sana. Tuko pale Muhimbili, operation inafanyika ndani. Akatoka yule dokta baada ya pale, kwa sababu tunafahamiana, tunaongea mengi. Amevua zile nguo zake za operation, akanivuta pembeni, akaniambia njoo kwenye gari, njoo kwenye gari. Tukaingia kwenye gari pale, tukakaa. Analia. Namuuliza dokta, kwa nini unalia? Anasema tumemaliza operation, lakini sidhani kama huyu ataamka. Tumefanya kila namna inavyowezekana, nimeshindwa kuvumilia, nimewaacha wenzangu humo ndani. Ninajua kabisa mgonjwa haamki, naelewa, nimepambana kabisa kabisa. Nikamwambia huyu mgonjwa unamfahamu? Anasema hapana, lakini wakati anakuja kwa mara ya kwanza nimhudumie, alikuja na katoto kake kadogo na alinisimulia ya kwamba mume amemkimbia, na niliamua nitapambana kwa kila namna. Alichelewa kutibiwa kwa sababu ya kukosa fedha. Hapo unavyoona mchungaji, nilikusanya watu kadhaa nikawaambia tumsaidie, tumsaidie, tumsaidie. Lakini kinachoniuma, ninachoumia moyoni kwamba laiti ningelijua mapema nikakusanya fedha ili tumsaidie kabla ugonjwa haujafika pabaya. Anatoa machozi mwanaume yule, analia. Akaniambia neno moja ambalo lilichoma moyo wangu. Akaniambia, kama kuna wakati ulikuwa unaniombea, yafute maombi yote yaliyopita, yaelekeze kwa huyu mama, akiinuka ndio furaha yangu. Akasema tukiwa na madaktari kama hawa Muhimbili mle, nikawasha AC kwa sababu ya joto, tukaanza kuomba, tukaanza kuomba, tukaomba, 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 tukaomba mle ndani. Baadaye nikashangaa, naambia najisikia amani, ngoja niingie ndani nikamuone. Akaingia ndani. Kuingia ndani, anarudi yule bwana anatabasamu. Namuuliza kwa nini anatabasamu? Anasema wenzangu wameniambia kuna specialist wa ile bwana. Nikasema kuna watu ambao ndani ya mioyo yao wana uchungu mkubwa sana kwa ajili ya wengine. Mungu atusaidie sana. Laiti tungekuwa na mzigo kama huu ndani ya mioyo yetu kwa ajili ya ndugu zetu, ndani ya mioyo yetu kwa ajili ya ndugu zetu. Endelea kutafakari ni wapi upendo wa kwanza uliuacha. Tutulie kidogo wanaposhusha bendera kwa kuheshimu nchi yetu. Simameni wote.